Samuel Chacha Muhono ni diwani wa kata ya Nyansincha. Kwangu mimi ni furaha yangu kubwa kwamba leo kwenye ufunguzi wa ligi hii ya Waitara Cup za mechi ikiwa ni moja ya kata yetu ya Nyansincha, timu ya kata ya Nyansincha kushiriki kwenye mechi hii. Lakini pia tumefurahi kwamba tumekuwa miongoni mwa wanaoshiriki ligi hii ya Waitara Cup. Tunatumaini kwamba kwa jinsi ambavyo tumewa kwanza kuanza, tunatarajia kuenda vizuri, tunatarajia pia kumaliza vizuri, na tunatarajia kabisa kwamba tuwe miongoni mwa washindi na watakaofanya vizuri. Maana kwenye ligi hii tuna imani kwamba itakuwa ni moja ya kuleta vijana pamoja, kujenga urafiki, kujenga mahusiano, kufahamiana, lakini pia ni kuinua vipaji na kutambua vipaji vya vijana wetu. Na maana imani kwamba kupitia kwenye ligi hii inawezekana pia vijana wetu wakapata ajira, sababu pia michezo ni ajira. Lakini pia katika nyanja ya kisiasa tuna imani kwamba Mheshimiwa Mwita Waitara ambaye ndiye mwenye ligi hii na mbunge wetu wa jimbo la Tarime vijijini anajaribu kuleta vijana pamoja, kuwajenga kisiasa, lakini pia kuwafundisha kuwa wamoja. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya ligi hii vijana wengi watakuwa wamehamasika, lakini pia tuna imani kwamba kwa nyanja ya kisiasa pia vijana wengi watakuwa wametambua ni wapi wanapotoka, lakini pia wakijua kabisa kwamba maendeleo yetu.
Kwa jina naitwa Sereria Malai, katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya TAFA.
Ongeza sauti kidogo.
Chama cha mpira wa miguu wilaya Tarime ambayo ni Tarime Football Association maarufu TAFA. Mashindano haya ya Waitara Cup vikao vilianza mapema na Mungu amesaidia, leo tunaanza rasmi. Tunapokuwa na mashindano ya mabonanza Jimbo Cup kama haya, yanaweza kutusaidia kupata wachezaji wale ambao hawakuweza kupata usajili kwenye timu ambazo zina usajili. Kwa hiyo hapa inasaidia kuibua vipaji na vile vile tunatumia na waamuzi wale wengine wa maeneo husika kwa hatua zinazofuata, na hivyo vile tunaweza kupata waamuzi na vile vile tunapata makocha kutokana na hizo timu ambazo unakuta wamejificha huko vijijini. Maana jimbo letu ni kubwa na lina kata 20 na kitu. Kwa hiyo kupitia haya mashindano tutaendelea kuratibu, na ndio maana tumekubaliana na mwandaaji wa mashindano kwamba tutakuwa na semina ya waamuzi baada ya hapa, tutakuwa na semina ya makocha baada ya hapa, tutakuwa na timu ambayo itakuwa ni Waitara Jimbo Cup ambayo itaenda kushindana na majimbo ya wabunge wengine huko. Kwa hiyo ina maana itaandaliwa vizuri na itakuwa imeibua vipaji. Kwa hiyo baada ya hapa sisi tunaendelea na uratibu wa mashindano na vile vile tunaendelea kutafuta waamuzi walio wengine wageni, tunatafuta na makocha wageni ambao wako huku vijijini kulingana na ajira zao na kulingana na mapenzi yao ya kuamua kuishi huku. Kwa hiyo tutapata kuibua vitu vingi kupitia haya mashindano. Na vile vile tutapata hata washabiki ambao baadaye watajitokeza hata kwenda kwenye mashindano ya washabiki, nafasi itakapopatikana katika nafasi ya mwaka kesho.
Kwa majina naitwa Yosia Mwera Mwita, mwenyekiti wa serikali kijiji cha Nyansincha. Kwa kweli mimi hapa Nyansincha nimefarijika sana baada ya kuwa nimeona mbunge kumbe anawakumbuka vijana. Vijana ndilo taifa la kesho, na wanapokusanyika hapa kwenye michezo huwa tunafarijika sana na tunawategemea sana. Mimi binafsi namshukuru mbunge kwa hili aliloliona, ana mtazamo wa mbali, namshukuru aendelee hivyo hivyo kuwa pamoja na vijana.
Jina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara. Leo rasmi tunaanza mashindano yetu kwa maana ya katani, na leo tuko katika viwanja viwili, viwanja vya Mriba na kiwanja cha Nyansincha. Ndugu watazamaji na wapenzi wa mpira, Tarime vijijini tumeshaanza na tayari katika mwelekeo wa Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kuimarisha mahusiano katika maeneo yake, katika jimbo lake, tunaanza kupitia michezo na leo tumeanza michezo. Michezo itatembea zaidi ya miezi miwili. Kwa karibuni sana wapenzi na washabiki wote, tuungane pamoja kwa sababu michezo ni ajira, ni afya, pia ni burudani. Na hilo Mheshimiwa mbunge tena anaenda kuitekeleza ili kuweka umoja na mshikamano katika jimbo lake Tarime vijijini. Asante.
Kwa majina naitwa Josephat Itocho Mwita, ni katibu wa CCM wa kata hii ya Nyansincha. Kikubwa leo ni siku ya pekee, siku ya kwanza kwa ligi la Waitara Cup. Naamini kwamba ligi hii inaenda kujenga vijana, kuweka katika utimamu, lakini pia kutuandalia vijana katika hali halisi ambayo tunaelekea nayo kwamba tunaenda kwenye uchaguzi. Waitara nafikiri ni mbunifu.
Tunamwamini sana mbunge wetu kwa kadiri alivyobuni ligi hii ambayo baada ya ligi hii tunaenda kuingia moja kwa moja kwenye uchaguzi. Hapa tumekaa vizuri na tutakuwa tumeandaa vijana wetu. Tunaamini kwamba mchezo ni ajira. Kwa vijana wetu wanajiandaa, kwa maana kwa vyovyote vile tunavyokuwa tumejiandaa hivi, tunaweza kupata vijana ambao kwa kweli wanaweza kuibua kipaji cha michezo na wengine wakapata ajira kupitia michezo. Kikubwa tuwaombe wale ambao wanaenda kuongoza ligi hii wachezeshe fair play, ili kinachopatikana hapa kipatikane cha kweli, kupata mshindo halali na nafasi kama ilivyotangazwa na Waitara kwamba kuna zawadi mbalimbali basi kutolewa kwa wale ambao wanastahiki, wamestahiki kwa ligi hii, hususani mshindi, mchezaji bora, timu bora ambayo imefanya vizuri, basi tupate timu ya wilaya itakayotuwakilisha kiwilaya.